Naam, karibu moja kwa moja katika kikao tukiwa na Bi Msafwari na pia vile vile Mkala wa Mwamboze, ikiwa tunaendeleza pale tulipoachia Jumamosi iliyopita kuhusiana na utajuaje kwamba uliye naye hajakamilika,
Hebu leo tuanze na Mkala. Mkala, hebu tuanze na nyinyi.
Asante, asante. Nafikiri kipindi kilichopita tuliangazia mambo mengi, lakini wajua ikiwa mume umeoa alafu huna uhuru wa kuonyesha mkeo ni nani kwa wenzako, tayari hao ni mapungufu. Maanake inamaanisha bado ni kama unataka kuonekana we haujaoa. Maanake huna ule uhuru wa kumuonesha kwa wenzako kwamba huyu mke wangu na huna ule kujiamini, hujivunii kwamba una mke, ushaona eh?
haujivunii yani.
Sasa hayo tayari hayo ni mapungufu ya kuonesha kwamba ulikuwa huko tayari kuoa. Alafu shida za mkeo ni wajibu wako, hata sio jukumu, ni wajibu wako. Matatizo yake yani we unayavaa yote na unajaribu kwa juhudi yako ile unayoweza kuyatatua. Hiyo ni kitu kingine hicho ambacho kitaonyesha kwamba kweli
Lakini kuna wale Mkala amesema kitu, kuna wale ambao unaoa alafu kesho uko nyumbani unamwangalia, unaona hesabu hapa hazikuingiliana.
Kwa sababu hapo
Sasa kitu gani itabadilika?
Yaani unamcheki alafu unaona hapa anachekwa na majirani.
wajua pale unaposema pale Mkala amesema kwamba mtu unaona haya kuelezea kama huyu ni mke wangu. Kuna wanaume wengi sana huona haya kuelezea huyu ni mke wake, na sababu yake ni ipi? Yule bwana hajamvisha mke wake vizuri kama vile wake wengine wamevaa.
Vizuri, ehe. Haja mtu ndio.
Sasa hapo hajamtunza na hajui matunzo.
yeah.
Lakini kuna mara mbili Bi Msafwari, kunaweza kuwa yuwatunzwa labda pengine yule mke alivyokuwa anajituma kabla Mkala muoe. Sasa hivi ameweka majembe chini, maana yake Mkala amemuoa. Unajua kuna vitu tofauti za kuwa una metameta.
Huwa saa zingine inatokea, lakini kumbuka kwamba kuna mabwana wengine, hata kuna wanaume ambao atamwambia mke wake sitaki upake poda kabisa, usipake poda, wanielewa? Lakini anamwambia vile hapaki poda, na huku ataona haya vile alivyo kwa sababu hapaki poda, lakini kwa wale ambao wamepaka mapoda nje akawapenda. Sasa yule anamdanganya aendelee kukaa kile kishamba kishamba. Sasa utakuta kwamba yule bwana japokuwa ameoa, lakini hataki yule bibi yake aonekane mrembo kwa watu wengine, ambapo ni makosa, maanake mtu atakana ukuwe proud na mke wako.
Lakini
Bi Msafwari, Rashid amesema kwamba anasema ati kuna wanawake wengine kabla hujamuoa huwa amejituma. Huwa amejituma manake kuna mtu anamfadhili, anamtengeza, labda kwa wale ambao hawana.
Ehe.
anajitua maana yake anatafuta nafasi.
Unajua, angalia Rashid,
Ngoja,
Unajua kuna mara mbili.
ngoja.
kuna yule yomsaidia na yeye mwenyewe pia ana pesa zake.
Ngoja. Mi upenda yule mwanamke mwenye kusudi. Unanielewa? Manake mwanamke huwa ni mwepesi sana kukusoma wewe. Ikiwa hutaki kutembea naye, mwanamke atajua oh, anataka akae step 5 mbele. Hata anajua mapema sana. Maanake tabia zako mume zinasomeka kiwepesi. Sasa mi upenda ule mwanamke mwenye kusudi. Ukishamuona ule mwanamume wako hataki kutembea na wewe, sasa ndio tembea na yeye sasa. Mdondoe, mdondoe. Yani sasa wewe onyesha kwamba kweli ndio mimi. Unanielewa? Lakini kuliko ukimwona ule mume anakutenga alafu wewe unanuna, unakasirika yako moyoni na ni wako yule mwanamume.
Sasa basi Mkala, kuna wale waliotokota.
Yani wewe keti, lete kero, kuwa kupe tu.
Kuna siku nilikwenda mahali nikawa nafundisha wanawake namna ya kupokea mabwana zao manyumbani. Akanambia, Bi Msafwari, ulitupokea niende nimpokee mume wangu kama ni zile funguo zake za gari na kile alicholeta nyumbani. Lakini basi wangu haleti chochote, lakini nikwenda kumpokea funguo mume wangu, karibu nimefanya kupigwa kofi. Hawa anatokota ama hakutokota? Sasa anatokota. Sasa utakuta kwamba utawapatia ile namna ya kumkaribisha, lakini mabwana wenyewe hawako tayari.
Na kuna wengine hawapendi.
Lakini sasa si kwamba hawapendi. Sasa kama hapendi kupokelewa, basi mume hapendi kupokelewa ni mume ambaye habebi chochote, anakuja nyumbani mkono mtupu.
Wengine hawapendi kupokelewa. Anaona kama anakufanya kama ni mtumwa.
Na kila siku nawaambia waume, yule mwanamume aliyetokota akaiva haji nyumbani kwake mkono mtupu. Kila akija mpaka ukipokea, nijue nimepokea kanyama kidogo,
Bi Msafwari.
Wajua angalia.
nimepokea. Sasa ndani mimi nilivyofundishwa, mume wangu nampakulia chakula tofauti na wale wageni wote waliokuja nyumbani.
Sasa kila siku nimetoka asubuhi nyama, saa 6 nyama.
Kama siku kupokea nyama
Tofauti kivipi Bi Msafwari?
na sasa kwa mfano si tuko na shemegi pale ametoka Mombasa. Sasa huyu shemegi akipiga hodi pale ndani ya nyumba, sasa huyu ni unajua kwamba huyu ni mume wangu, kwa mfano wa maneno. Yule bwana ukimpakulia zile kama ni nyama umeka pale mezani, uko na haki ya kurudi kwenye hotpot kama ni nini, uongeze tena zingine, umuongeze mpaka kwambia basi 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 mkeo, basi babe, tosha babe. Wanielewa? Huwezi kumfananisha na mgeni aliyepiga hodi ndani ya nyumba. Na kwa mfano kuna wageni wengine hupiga hodi kila siku. Yule mume huwezi kumchukulia kama wale wageni ambao wamepiga hodi. Lazima bwana Umpe tofauti na hata wale wageni wako ndani ya nyumba. Na kuna watu wengine na kuna wanaume wengine, kwa mfano sasa wao kuja na hiyo nyama nikaipokea.
Jishaue bwana, mume wako.
Kuna wengine ile nyama tu itafanya kusafishwa tu polepole vizuri, itawekwa maji kile kiasi cha kuiva ibakie vile vile, yawekwa motoni ichemke, ile ni special kwa yule bwana. Itatolewa pale iwekwe mezani, alafu nawapatia utamu wa mahaba.
Unaona sasa.
Ah, sawa sawa.
Twende kazi.
Sasa utachukua
Asante. Asante mama.
Twende kazi Msafari, twende.
Asante, asante.
sasa ile nyama ikiwekwa pale mezani, yule Rashid sasa ile nyama imewekwa, anachukua kisu na uma, watoa pale wakata, na supu iko huku pembeni. Mwanangu, wataka kuniambia
Yuajiandaa vipi? Lakini wewe umesema tu kuandaa ile nyama.
wewe unkuja na nyama ukapokelewa, wewe unkuja na nyama ukapokelewa, si kwamba ulikuja mkono mtupu ndama na ufunguo.
Yeye yuajaje mwenyewe kwenye?
Ukija na nyama sitapokelewa, itabandikwa special, hii ni kwa my husband soup. Sasa ile nyama itachemka vizuri, iko tayari, ikiva unajua utaibandika kile chakula, umeifunika. Kwanza mimi napenda chungu, haswa kile chungu, si sufuria chungu mwanangu. Imetokota ikaiva, twaiondoa, twaigeuzia mahali, twaja naye mezani. Sasa kwa mfano wewe baba, wewe ulileta ile nyama, uchukue kama ni uma, uanze kukatakata zile nyama, na huku mwanangu anakupoezea ile supu unwe. Mme wangu, shika nibebwe, upewe kikombe cha wateremsha, na nyama ziko pale pale. Ndio appetite ya kitandani inaanzia. Appetite ya kitandani haiji kwa kitanda, yajia kwa kitu kama kile kile pale mezani.
Hey.
Hodi pia unapopiga hodi, wewe baba umeingia ndani ya nyumba, utakuta kwamba appetite tunaipata kwa yule mwanamke kwenye uso wake. Si kwamba ni hodi basi uji kutoka huku titili ngonga hapa, haiwezekani. Ni mpaka kwamba yule mwanamke amekaa katika ile njia kwamba ukimuona wajua kwamba wasikia raha ukiketi ndani ya nyumba. Wajua hata kuna vitu vingine vinafukuza.
Mao.
Twazungumzia hawa mababa hawa, tuko kwa hawa mababa, na ndio nawakumbusha pale nitakapomkaribisha vizuri ni pale amebeba hiyo nyama mwanangu.
Turudi kwa hao. Sasa Bi Msafwari, tutazungumzia hawa kina baba wenye hata nyama hawaleti.
Sasa ndio hao tunawazungumzia, ndio haviwezekani. Ingekuwa imekuja na nataka kuvutia kwamba pale mapenzi yanapungua kwa nyumba ni pale wewe unapokuja haujielewelewi, hutaki kupokelewa, maanake
Yani Bimsafari pale mahali ambapo Bimsafari. Yeah.
Mkuja ununa.
unajua kwamba huna kile. Wengine wanaingia amenuna mpaka hata hutaelewa na kuanzia wapi. Na mtu ukianza kucheka, unajua kwanza ukikuta mwanamume amenuna, mwangalie uso hapa, babe, kama we leo we uko sawa, lakini sasa umpiga hodi huku kunkunjika kunjika hivi, utaelewa leo babe, leo hayuko sawa leo, utaelewa mambo si mazuri. Wamjulia mtu pale pale mlangoni akiingia. Lakini sasa ukimcheki, ukimwona kama hali yake si sawa, achana naye.
Lakini kuna watu wengine wanaweza kuwa ameoa Bi Msafwari. Ana tabia za watu kwamba yeye mwenyewe ana wivu sana mke wake.
Bwana ana wivu.
Ana wivu.
Wivu wa kupitiliza.
Wivu wakubaliwa, lakini
Lakini
Wivu, unaona?
Wivu wa
Kwa hiyo
wivu ni sawa.
kupitiliza.
hapendi mambo kama hayo ya kwamba kama kuna watu uje unifanye hivi, anataka kwamba kama niko mimi na wewe peke yako nifanye, lakini kuwa na wageni tulia. Umeelewa?
Nitulie wapi sasa na hao wageni watapata chakula na nani? Na mimi sitatulia.
Yaani
Kachumbari mimi ndo nitatoka niwe pale pale katikati nijue huyu mgeni anatoka ni kazini wako kivipi. Maanake na mabwana wengine hupenda kuenjoy watu. Atakwambia huyu ni kazini yangu, kumbe ni kazini wa kazi. Sasa lazima mtu akue careful. Nikae pale pale. Na mwanamke yote asikubali kazi ni wakazi wako mwanangu.
waka hapo hapo.
Ushajua hii generation yenu kuna kazi ni wakazi.
Sasa wakaje hapo na mume wako anataka wakati wake.
Hapendi. Kwa nini asipende nikae naye?
Wajua pale mwanzo, angalia mami.
Hata hii tabia mlianza hati mwala peke yenu alafu na wanawake peke yenu, mimi nala na wangu
Angalia pale mwanzo ninasema fanya kusudi. Maana usipofanya kusudi utampoteza.
kabisa.
Unaona, maana pale hata kukiwa na wageni, kuna mtu ule mume wako anaweza kuwa anamwangalia na anamwangalia akisema Urashidi jamani angekuwa wangu mimi huyu. Atafanya kitu, atafanya kituko, lakini wewe unafanya kusudi ya kujitangaza kwamba huyu mimi ndio mkewe na huyu ni wa kwangu mimi. Na ndio maana alacho umemuuliza. Akipaliwa kidogo, pole mume wangu.
Pole, glasi ya maji.
Uko sawa? Nikupe maji. Unaona?
hapo utaanza kwamba yajifanya.
Lakini sasa wewe utaona tuseme mwanamume pia inahitajika mwanamume pia awe ni mwenye kurudisha
Mkala.
Kuna
mapenzi kwa mke wake. Lakini cheki utaona mwanamume yani mkewe hata vile anavyokula, kama ameshiba akushiba, kama ameridhika, kama ana wasiwasi, haulizi chochote.
Mkala, nikuulize swali moja, maanake wanawake wengi wangependa kujua, utajuaje kwamba mume ambaye uliye naye hakuwa tayari kukuoa? Dalili gani?
Hakujali, hagutuki kwa ajili yako, hakuulizi lolote.
Haku.
Hata leo asubuhi uamke useme nasikia kichwa cha uma, Unajua takana mwanamume angalau baada ya dakika chache akifika ofisini, nimefika ofisini, lakini vipi hichi kichwa chako kikoje?
Akuulize mbukoje,
Wajisikiaje? Hajali afya yako, hajali wasikiaje, hajali umevaa nini, hajali uendapi. Ukimwaga mwambie naenda zangu kwa kina Lulu, sawa. Hata aseme oh, enda kwa kina Lulu, msalimie Rashid na wanawe na yule mtoto wake siku ile alikuwa kwa enda standard 2 kweli. Yaani anaonesha kwamba hii safari ya kuwa wewe pia unakwenda kule yuko na wewe. Unajua unaweza kwenda kutembea mahali lakini unajihisi kama huyu mume uko naye hapa, lakini yuko huko. Hayuko sababu gani anakuuliza kila wakati, vipi kunaendeleaje? Ulikuwa utarudi saa ngapi?
ama kama kuna shughuli kweli.
Lakini unamuona mume katika ile safari hayupo. Sasa kama haupo, mimi sikudanganyi, mwanamke akikwambia asubuhi nasikia tumbo la uma na siku nzima ipite, uje umuulize, hata kama utamuuliza jioni ukiingia nyumbani umuulize, vipi lakini tumbo limeshindaje? Sikufichi tena, anaweza hata sikujibu. Kwa sababu anaona yani hata kumbe ningekufa hapa katikati.
Manake umeenda siku nzima hata uniulize. Ukweli.
Na hapa kumbe katikati ningekufa mimi ndio ukaja jioni ukaja chukua maiti wewe. Unaona? Sasa wanaume pia hilo ni tujifundishe hilo. Tuna akili ya kusahau sahau haraka na kutojali.
Lakini pia kuna swala moja moja tulizungumza pia katika hiyo kwamba naumwa na kichwa, naumwa na tumbo, naumwa na nini. Kama umemzoea manake ni mke wako, utajua kama haya maradhi ni ya kiasi gani.
Kwa sababu kuna mengine ambayo hayana kiasi, kuna
Usidanganye kwa sababu mmeshibana, sivyo?
Lakini
Ni ukweli, si mmeshibana.
mengine hayana kiasi.
Rashid
Kuna mahali unajua kama mmeshibana mnajua.
nakuelewa hapo unapopalenga.
Sio kama mmenielewa.
Nakuelewa hapo unapopalenga. Lakini sasa huyu ndio mkusudi afanya na wewe rohoni ushajua huyu anakusudi. Lakini hivyo hivyo wewe jitie ugonjwani. Vipi? Wasikiaje? Na huo ugonjwa wako urongo na kweli. Unapata? Sasa ukiingia pale yeye mwenyewe anajua zinajifanya na nimeuliza ugonjwa. Yaani hebu fikiria mtu mwanzo awe anajifanya mgonjwa alafu umuulizie. Anaweza hata akasema ugonjwa upi?
Pia atajishtukizia.
Oh.
Ma ulikuwa sema
Kuja tusaidie kitu kimoja, Mkala na Bi Msafwari.
Umenielewa lakini?
Kuna wakati mwingine za kuwa mwanamume mnasema kwamba hajakamilika. Lakini kuna vitu wanawake ambao wanafanya pia wanaume hawavipendi. Kama wanawake wanapenda, kuna baadhi ya wanawake wana tabia kuweza kujipendekeza wakati kuna watu. Kuna mkusanyiko wa watu, babake Mkala dakika moja nakuita. Babake hivi, na yule mtu apendi kwa sababu pale ni mkusanyiko wa kuna wazee, kuna babu zake, kuna nini.
Yeah.
Kwa wakati mwingine wewe utaona kwamba hakupendi, lakini kuna tabia ambayo inamchukiza. Na wewe unafanya ile uoneshe watu kwamba huyu ndio ninayemmiliki. Kwa hiyo mnaweza kusema wanaume hawajakamilika, lakini kuna baadhi wanaume, kuna vitu vingine inaweza kuwa ni kizuri kwako.
Lakini mimi sioni ni kwa nini kama bwana ameoa mwanamke, hata kama nitakuita popote pale nasikia kukuita, uwe utakuwa unasikia aibu nikikuita. Kwa nini?
Mkala, umenielewa? Lakini nafikiri
Wajua nataka kukujibu lakini wacha mama aseme.
Ameelewa, hata mimi nimeelewa. Usione kwamba sikuelewa, naelewa mimi jungu kuu.
Nitakujibu.
Ikiwa wewe unajua yule ni mke wako na anataka kila saa sema maskini uko wapi?
basi mkutano huu kila mtu akiitwa na bibi yake, mkutano utaendelea.
Uko wapi? Lakini kama nikisema na mume ni wangu, kwa nini utaona haya mimi kutamka kama mimi niko sawa?
Sasa Bi Msafwari, tuko watu, sikiza Bi Msafwari, tuko wanaume 10.
Ngoja Rashid.
Kila mtu aite, kila bibi aite mume wake dakika moja, dakika moja, mkutano utaendelea.
kwani si
Mkutano utaendelea.
Wajua sikiza.
mnatumia simu?
Kwani huyu bibi hatajua kama kuna mkutano?
Kule kwetu Bimsafari, kule kwetu tunasema vioni vioniro.
Huyu bibi haelewi kama kuna mkutano?
Yaani hata kama ni wazimu, ni wako.
Ni wako eh.
Huu mwenda wazimu si wa soko lingine, ni wa hili hili soko hili hili.
Hata
Uweza ukaua mwanamke chiriku. Yaani ukiketi hivi unaomba Mungu asifungue kinywa chake. Maana akifungua ana rapu rapu maneno hata hafai kuyasema. Lakini ndio mwanamke uliokuwa unajibebea huyu. Unaona? Sasa akiwa yuko vile mkubali kwa hizo staili zake, maanake
Sema
Mama, kuna mtu anauliza, anasema mmezungumza kwamba mwanamke anamkaribisha mume.
hakanyiki, habadiliki.
Anasema na je, mwanamke akifika nyumbani baada ya mumewe?
Sisi tunawakaribisha sana.
Vipi?
Sisi tunawakaribisha sana.
Na remote.
Sana.
Kivipi?
Wakitukuta tuko kwa nyumba,
Na boli Manchester na
Kivipi?
utafurahi Bi Msafwari,
Arsenal.
Kivipi?
utafurahi. Hiyo ni sinema, tunawakaribisha sana.
Mnafurahi
Mnakaribisha vipi? Wajua mnadanganya.
Tunawakaribisha sana.
Kitu cha kweli, mwanamume hapendi mwanamke kuja baada yake.
Baada yake
Hapendi. Hicho inatokea kwa sababu ya kazi nini, lakini ukae ukijua kama mwanamke, jua hivyo tu, mwanamume hapendi akukaribishe yeye, hapendi.
Circumstances. Director ameniuliza wewe ni wa wapi?
Mimi mwambie mimi Mduruma wa Samburu.
Kwa sababu
Kwetu kunaitwa Maziani. Unaelewa? Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Na kunaitwa Maziani kwa sababu kuna maziwa mengi sana. Kwa hivyo anayeolewa huko ajua atakunywa maziwa mpaka achoke.
Na atakuja mapema.
huko Durumi
Huko Duruma. Maana tunafuga ng'ombe tu, hatujui kulima vile.
na kuna wazee huko kisha
Tunalima lakini tunafuga ng'ombe sana. Wazee wengi sasa tuliobaki sisi, wengi wametangulia. Unaona?
uoni basi wanaenda mapema. Utaangalia mahali wazee wanaenda mapema.
Unaona kwa sababu gani? Yaani ni kitu kipo tu. Mwanamume kukaribishwa na mke kuna raha yake. Lakini mwanamume mara nyingi mwanamke akichelewa, ndani ya fikra zake ana mengi sana anayoyawazia kama mwanamke atakavyowaza. Yaani huyu yani Sasa matayarisho ya chakula ndio sasa ingie, ndio apike, ndio amalize.
Umechanganya.
Ingawaje kwa dunia sasa ingawaje mamie
Manake unajua Rashid, hakuna kitu kinachomuudhi mwanamke kama wewe uingie ndani ya nyumba alafu usile chakula kile alichokuandalia. Amechukua time yake kukuandalia alafu wewe ukiingia umeshiba.
yani haileti raha. Haileti raha.
Na kile nimekuja kugundua cha wanaume wengi wanakula kwa vibanda, marondo, nini.
Haileti raha.
Akifika nyumbani ameshiba. Hata huyo mwanamume pia anatokota hakuiva. Kwa nini usiende ukala chakula na
Anayekula
Labda apikiwi vizuri.
hawa wanakula sasa ni aje amwambie mke wake, basi mke wangu sili kwa sababu ya kitu fulani. So ukikimbia ukienda marondoni ndio utakuwa ukienda marondoni kila siku.
Unajua Bi Msafwari asema kweli, lakini saa nyingine huwezi kula chakula na huna raha nacho.
shikilia Bi Msafwari, tutaiendeleza hii mada,
Unajua chakula cha kuwekwa hivi naambiwa tena ujue bili ya stima ya daiwa hapa. Tena ujue yule mwenye nyumba anauliza rent.
Hapo
Na ndio chakula kimewekwa hapa. Sasa hiki chakula kama hichi unakifurahia vipi wewe?
mezani. Hakiwezi.
Unaona afadhali nitie rondo langu kule, nile miguu ya ng'ombe, alafu
urudi.
Nikija nimeshiba.
nikifika hapa nisikize kesi sasa, maana nilishiba.
Tulize boli. Tutakuja kuendeleza na hii mada kwa kweli, maanake muda unasonga na unajua kuna watu wengi wanataka kuoa, mnawaogopesha.
Tuwaambia ule ukweli wajifundishe.
Alifa naye asile marondo.
Umejifunza nini hapa kwanza kabla uende kwa Alifa?
Wajifundishe usile
Mimi
Umejifunza nini?
marondo nje, uje ule marondo
Bi
Nenda kale nyumbani.
nyumbani kwako.
Msafwari, nipeni nafasi Jumamosi inayokuja kama mtakuwa na mtaomba, mtanipa nafasi niwaeleze jinsi mwanamume anavyopokea mwanamke kama amechelewa kuja nyumbani.
Kama amechelewa kuja nyumbani.
Nyinyi mtajionea maana tulieni,
Wampokea vipi?
Sawa kabisa.
tulieni.
Na mimi nilikuwa na langu la mwisho tu nataka kuwapa. Kwa kweli mapolisi wote wale wa airport ya Nairobi
Naam.
Wow.
Wameiva.
wamenituma wakanambia ni wale wameiva.
Wamepikwa katokota.
Wanavyonikaribisha pale wameiva. Kwa hivyo wameniambia niwasalimie sana, na waliniambia usipotusalimia leo tutakusumbua.
Watakusumbua.
Kwa hivyo mimi nimewasalimia, mmesalimika.
Bi Msafwari
Chembelecho Kiswahili cha huku. Nimepokea salamu.
tushajua Bi Msafwari ya kuna mtu kusikia. Tukutane juma lijalo.
Ameambiwa spontaji atafuta mtu.
Huo nitakuzaa.
Mi wangu ni bwana
Huyo ndio anatengezewa nyama na.
Huyo mtu apanda mbegu.
asifiwe bwana.
Kwa heri mtazamaji.